Akiwasilisha dira hiyo kwa wadau mbalimbali na wakazi wa shehia ya Mji Mkongwe, afisa uhusiano na ushirikishwaji jamii kupitia shirika la ARS Manjolo Kambili amewataka wadau na wananchi kushiriki kikamilifu ili kurudisha Mji Mkongwe katika haiba yake ya awali.
Kwa hii dira iliyoandaliwa na mpango wa miaka 5, wanatakiwa washiriki katika utekelezaji wake, washiriki kwenye utekelezaji wa huu mpango, kwa sababu tunahitaji Mji Mkongwe uweze kubakia kama Mji Mkongwe na sifa zake zote kwa kipindi chote cha kijacho kwa ajili ya urithi wa vizazi vijavyo. Kwa hiyo wakazi, wadau mbalimbali na jamii ya Zanzibar inatakiwa wachukue jitihada zote kuhakikisha kwamba Mji Mkongwe unahifadhiwa kwa ajili ya vizazi vijazo, kuvutia watalii na mambo mengine ya maendeleo ya mji.
Naye afisa mhifadhi wa urithi wa Mji Mkongwe Zanzibar, Kairi Ali Muhammad, amesema katika utafiti walizozifanya katika uchukuaji wa maoni wamebaini kwamba bado kuna changamoto ya mwamko mdogo kwa wananchi. Wamebaini kwamba bado kuna mwamko mdogo kwa wanajamii kuhusu uhifadhi wa Mji Mkongwe na jamii kuacha mila na utamaduni wa nchi.
Na changamoto nyingine ambayo imejitokeza sana, watu wameegemea kwenye uhifadhi wa urithi unaoonekana, majumba, vitu na structure nyingine ambazo zimo ndani ya Mji Mkongwe, ila kwenye urithi usioonekana usioshikika, mfano mila, desturi, silka, hizo zimekuwa zinaachwa. Kwa hiyo nayo ni changamoto. Unapopotea urithi unaoshikika na urithi usioshikika nao unafanya nini? Unapotea.
Baadhi ya wakazi wa shehia 7 za Mji Mkongwe wameelezwa kufurahishwa kwao na kuletwa kwa mradi huo ulioandaliwa na Wizara ya Fedha na Mipango chini ya mradi wa ZUPS, ambapo utasaidia kurudisha hadhi ya Mji Mkongwe wa Zanzibar na wakazi wake.
Kwanza kuna mambo mengi yanafanyika katika mamlaka Mji Mkongwe. Haiba ya Mji Mkongwe inapotea kila ikifika karne kwa karne, miaka kwa miaka. Tukitizama sasa hivi mamlaka Mji Mkongwe, wahamiaji ambao wale wazaliwa kama akina sisi bado tumebakia, lakini kuna watu wengi wamehama katika maeneo ya Mji Mkongwe, kwa sababu sasa hivi mamlaka Mji Mkongwe sehemu husika si wananchi ambao wanaoishi. Sehemu husika sasa hivi ni mambo ya utalii, hoteli nyingi zinajengwa, hasa pia haiba ya Mji Mkongwe vile vile inabadilika siku hadi siku.
Alafu nyumba hizi zinahitajiwa sana na wafanyabiashara. Mimi nafikiri serikali waweke mwisho watu fulani au hoteli fulani mwisho sasa. Isifanyike tena hoteli. Wasipewe ruhusa. Kwa sababu wao wananunua afu wanapata ruhusa. Nilikuwa nasema nyumba 14 tu ndio zile hoteli. Sasa ziko kama nini? Sasa jambo kubwa sana.
Mradi huo ulianza Novemba 19 na kukamilika Oktoba mwaka huu, utakabidhiwa kwa Wizara ya Fedha na Mipango ili kuendelea na utekelezaji wake. Ramla Ramadhan, ZCTV Habari.